Latest news, the
Huyo ni mbunge amekuja kutuvuruga.
Member of Parliament for Lang'ata constituency, Felix Odiwuor, aka JALANGO, is currently under fire for allegedly mobilizing goons and storming a peaceful protest, or rather disrupting a peaceful protest that had been organized by residents and business people in South C. Now, it is not clear mbona alifanya kitendo kile, but in a video that has since gone viral, the MP can be seen accompanied by goons wakirushia wale protesters mawe, injuring a number of them. The MP is yet to issue an official statement regarding that incident.
Huyo ni mbunge amekuja kutuvuruga na magoons. Huyo ni mbunge amekuja kutuvuruga na magoons. Unaona magoons wanarusha mawe. Sisi tuko peaceful protest, wameanza kuturushia mawe, unaona? Unaona wameanza kuturushia mawe.
Tulia, wewe ni kiongozi.
Alikuwa anasukuma.
Kuhakikisha kwamba KURA wametengeneza hizi barabara. Hizi barabara zimetushinda, tumejaribu kupetition several times directly to KURA and the roads are just not being repaired with the excuse that kuna ongoing construction. We can have rehabilitated roads, at least residents wasiumie. So hiyo ni kitu ambayo inatu affect sana, especially kuwa na floods, unapata barabara hazipitiki kabisa kabisa kabisa. So I think it's a very great initiative. This is not about any particular politician. This is about nobody else. This is only for the people of South C. Tunatetea watu wa South C kuhakikisha kwamba wako na barabara mzuri, na this is the only way we can be able to petition this and push for the right direction. So yetu ni maendeleo, hatutaki kuleta siasa kwa hii. Most important ni kwamba tunataka barabara za South C zihudumiwe with immediate effect. Wale ambao wanasimamia hizi barabara inaonekana hawapitii hizi barabara. Hizi barabara ziko kwa hali mbaya sana. So asante sana Biliki, na he's an aspiring MCA wa South C, na it's a great initiative and we're very happy that JALANGO walikuja hapa na akasimama akasema kwamba hii ni kitu ambayo pia haimfurahishi na kwamba amepokea petition. Lakini kwa haya machache ningependa MCA azidi kutupatia taarifa zaidi kuliko kwenda leo hii. Our beloved MP JALANGO, tunakuheshimu, tunakupenda na tunatambua kazi umefanya so far. But tafadhali usitumike vibaya na huyu jamaa anaitwa Abbas, kwa sababu anafikiria ako na pesa ya kununua hii Lang'ata yote na Kenya yote. Pesa hii, siasa ya pesa na magoons tumekataa JALANGO. We have come to you to petition to you, kupeleka tu barua in all peace, kusema with one agenda, tunataka barabara nzuri na tunataka drainage system in South C. Umejitetea, umesema kwamba barabara inajengwa nini nini, but we can have temporary measures. But hii maneno ya kutumika na Abbas, kutuma goons, tumekataa. Huyu Abbas hajafanya kitu yote South C. Kweli ama urongo jamaa? Hajafanya zero work, zero work. Na sasa anataka kwenda Lang'ata. Wewe kiti ndogo imekushinda, kiti kubwa utaiweza? Huwezi. So stop sending goons when we are coming to do your work. Barabara zimeharibika. Jalas ni mtu wako, badala ya kumsupport unakaa unatumia goons when we are protesting for the rightful need and our right. Tunataka tu barabara so that we can live decently in South C and in Lang'ata. Biliki, hebu mwambie jamaa.
It is very unfortunate leo two leaders wenye sisi tumewaweka kwa kiti tunaenda kwa barabara ku protest against bad roads. Sisi hatuendi kuambia must go ama kitu yote. All we are asking for is a peaceful demonstration, tuwaeleze tutengenezee barabara. Lakini leo JALANGO, wewe kwa frontline kututupia sisi mawe. Residents who put you in your office, leo tupige mawe. It's very unfortunate. Anyway, we will not relent na tunaweka volume juu mpaka mtusikize na barabara itengenezwe.
Ametumika vibaya.
Thank you.
With the incoming member of parliament, Lang'ata constituency.
Haji tunamhitaji Lang'ata.
Haji tunamhitaji siku zote,
Win for me is a win for Lang'ata.
siku zote,
2027, looking forward to your support.
inshallah, inshallah.
Tulete mambo.
Huyo ni mbunge amekuja kutuvuruga na magoons. Huyo ni mbunge amekuja kutuvuruga na magoons. Unaona magoons wanarusha mawe. Sisi tuko peaceful protest, wameanza kuturushia mawe, unaona? Unaona wameanza kuturushia mawe.
Tulia, wewe ni kiongozi. Wacha mambo mingi bwana. Tulia.
Wameanza, mbunge ndio huyo na magoons. Ndio magoons mbunge.
Jalango is going home.
Yeah, iwe wacha.
Jalango is going home. He can take this recording and keep it somewhere and then wait to compare what I'm saying versus the returning officer's report in 2027. It will be 9th of August 2027. Saa 1 usiku. Nzaka side by side. Jalango, Felix, Abbas, ndani. Deal done.
Why? How?
Very easy, just like that.
Why do you?
Jalango has, in my view, he's lost touch with the people, largely. Plus, Abbas is very calculative and is more exciting than Jalango. Ile celebrity rush yenye wazee walikuwa nayo ya Jalango imedie. Is no longer a big celebrity that we used to say, "Ah, watch out, our guy." Then his dalliance with Ruto, there's a team that has not forgiven him. Especially the original. Unaona watu wa kwanza walienda kwa Ruto. Hawajasamehewa.
But what Jalango did is what Baba did. It's just that he was like a month or 2 months before Baba.
No, Baba is different. Baba is different. You can't compare, bro. Even Jalango knows you can't compare.
No, but I'm saying when
In fact, Jalango, he explains very funnily. Sijui nilipigiwa simu na Ruto tukaenda State House nikakutana na hao wase wengine walikuwa wamekaa hapo. I mean, you can tell that to a kindergarten child. They can believe you. Jalango is going home. Let's not believe about it. He's going home. Nairobi elects you not twice, once. Jalango, you're going home. 2027.
there are some leaders who've been elected a couple of times, Babu being one of them.
Like Anthony Oluoch in Mathare. That's true.
Babu also has been there a couple of times.
But Babu is phenomenal. Babu is not Jalango. Jalango is going home.
Oh, wow.
And if he makes it in 2027, I'll accept that I was wrong.
Vipi watu wangu wa South C? Mko aje? I think it's right time we have a honest conversation.
Every day our cars are getting damaged, every day biashara zinaharibika.
South C business communities and the entire residents are suffering. They are suffering due to bad roads in addition to poor drainage that makes people to lose their businesses, and some of them are even closing their shops and their business entities.
Children are walking through dirty waters, broken drainages, potholes, and yet still viongozi wako kimya.
Therefore, I urge the business community to come up in large number.
On 19th of May 2026, so that we can petition our leaders.
South C yetu, biashara yetu.
Haki yetu, Sauti yetu.
Haki yetu, South C yetu.
Majamaa, nataka niwapeleke na kitu moja ni watu wengi wajuagi. So Jalango alikuwa ni MP wapi? Pale Lang'ata. So kuna mjese fulani mwenyewe ni MCA hiyo area huko ile za huko Lang'ata. Huyu jamaa julikana kama nani? Abbas. So Abbas amesema anakusoma nini? Kusimama MP huko. Jalango mara ya kwanza alikuwa ameng'oa, lakini alikuwa anajua huyu Abbas atafanya nini, atamtoa teke mbaya. So Abbas na Jalango wakaitana, wakakaa chini, wakapiga mahesabu. Na pia na Marunu akasaidia nini Jalango. Wakaamua Jalango aende wapi? Kusimama senator. Alafu Abbas akakubali atafund Jalango kwa hiyo race ya nini ya kuingia nini hapo kwa Senate. Alafu juu Abbas ako na ganji, so ataekelea man do. Mimi naambia ni bulanda, hiyo ni siri watu wengi wajuagi.
Jalango came here with goons to distract a peaceful petition, and all we are asking as South C residents is please fix our roads. We don't want any other problems, but for you to come and bring boys from I don't know where to cause chaos To the business community that was gathered here, from old people, young boys, women, chaos after chaos. So we're asking our member of parliament, please listen to us. We represented you to listen to us, not to bring chaos to us. So as South C business community, we urge the government agencies, kindly, there's a lot of investment done in South C. So we're asking, we pay taxes. We do everything that the government asks. Why can't we get the infrastructure needed? So we're here today very, very, very angry with our member of parliament. So I urge for him to sit down, call out the leaders, sit down with the business community, listen to what they are saying, because they are the people that put you in office. Thank you so much.
Oh, of course.
Uko kadi ama?
Niko kadi ile mbaya. We need a new generation of leaders in Kenya. A new generation, we count on each and every youth. Tunataka musimame jamaa, msione election ni pesa. Tujikaze na tuanze hii mradi. Tuko kadi na tunataka pia wa youth wa participate in the next coming election as leaders, aspiring leaders. Let's take action. This is our country and I'm in the US and I'm seeing different systems, different cities. This is what pure leadership will bring for a country. Listening to mwananchi and taking action. Hiyo hiyo Singapore tunaongea, kila mtu ana degree yake na masters ndio wanaangalia kwamba kila mtu ajikaze aingie kwa masters. Sasa ukiangalia level yetu ya education kulingana na majirani yetu tuko poa, lakini tukilinganisha na dunia yote ambayo ndo kiwanja sahihi ya biashara, vile dunia imefunguka, vijana wetu wako kwa disadvantage kubwa sana. Watu wa Lang'ata this time wameamua hawatachezwa, wanataka maisha yao iboreke. Mi nawaambia kama mnataka maendeleo na mtu wa ukweli, mi kama hizo pesa za CDF, kama kijana anakwambia wasomi na mimi nimemsomesha, kama CDF haijamsomesha, umeelewa? Mi nataka nikuulize swali moja, 200 million, milioni 200, unataka kuniambia itashindwa kusomesha watoto wa Lang'ata? Mi nimepiga hesabu zangu Omondi, na nakuambia na nakuhakikishia na nahakikishia wakaaji wote wa Lang'ata kwamba hakuna mtoto atakosa kusoma Lang'ata, number one.
Naam.
Number two, ile quality si vyeti tu tutapatia watoto, unaelewa? Na si ati kwamba masomo ikwe tu kwa watoto. Kuna vijana ambayo wamemaliza high school wame drop out. Statistic ya Kenya yetu, 8 out of 10 students wana drop out after high school sahi as we speak. After high school hakuna mahali wanaenda, nane wawili ndo wanaenda diploma na wanaenda kuongeza wa kipaji chao, umeelewa? Wengine wote wanakaa wanatafuta kazi tu hizi za kuosha magari na kuangalia. Tunataka watu wafanye kazi nzuri nzuri Na hiyo ndio kitu mimi nataka sasa, turudi kwa mamama, turudi kwa vijana, turudi kwa wale ambao hawana uwezo, tuangalie vile tunaweza kuwapatia talanta na waweze kujikimu kimaisha, wajisimamie, si kwamba kila saa watakupigia we mweshi ni aje umpe 500 bwana, hiyo ni madharau bwana.
Nzuri, nzuri.
Mimi si mwanasiasa wala mimi si mtu wa kiburi. Mimi niko tayari kuwa na watu wa Lang'ata, tuangalie shida ziko wapi, tuangalie vile tutasuluhisha na tusongeshe hii Lang'ata yetu mbele. Omondi. Siasa kando, hapa ndo mali tunaishi, tuichunge, tukuwe na mali mzuri bana.
Kenyans, I love the way Mheshimiwa Omar loves the youth. Huyu ndiye anajua maslahi ya Gen Zs. Kwa hivyo watu wa Lang'ata, this is your one and only chance. Chagua Bwana Omar kama MP wenu and you will not regret. I promise, I promise, I promise.
Very true. Very true. Yeah.
Imagine hawa jamaa amenisimamisha Narok, wamesema hakuna vile nitapita bila
Yes.
Omar lazima tusalimie bana.
kuwagotea.
Na kwa watu wa Lang'ata tuko na jambo moja ya kuambia, kiongozi ni Omar.
Ni poa. Kama watu wa
Omar hapa,
Huyu ndiye anajua maslahi ya
Narok
Omar hapa.
watu wa Lang'ata na tuko
wameona mimi natosha, watu wa Lang'ata, my
We.
nyuma yake mbaya sana, lazima.
friend, lazima munisupport.
Wewe na kura za Narok, kura za Narok tunaleta Lang'ata, tunaleta Lang'ata.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Zijae, zijae kipochi.
Ma-Gen Z mkae rada, mtu wenyu ndo huyu hapa.
Yeah.
MP wenu huyu hapa 2027.
Haji mnamhitaji.
Na sisi ni Sifuna.
Basi.
Kabisa.
We wish you all the best.
Thank you so much.
We need to
Not everyone in Kenya has been born to be second in command. Whenever everyone was quiet, Sifuna was always vocal. Whenever people were hesitant, Sifuna has always stood firm with us. Whenever they showed us madharau and opulence, Sifuna has always been humble and stayed with the people and grounded. Mazee, Sifuna tunakutaka kama president. Mambo ya deputy tumekataa kabisa kabisa. Wangapi wana agree na mimi? Hii kitu mpaka State House. Tunasema farasi ni mbili lakini stallion ni moja. Mr. Edwin Sifuna Omwami.
Ile ameanza kufika.
Niaje, niaje, niaje. Uko fiti, unaenda kupiga kura?
Fiti sana. Eh.
Fanya hivi, mimi I'm your leader there. Jina yangu iko kwa ballot. Mimi nataka ucheze kama wewe.
Siku moja tu wanakuja
Unaona? Wewe ndio ucheze, utaona jina yangu iko hapo kwa ballot. Itik tu. I'm your best option, yeah?
very big. Bro, hebu kam kiasi. Mambo?
Sana bro.
Nikuulize, umeuza kura yako hapo?
Bana, nimesotiwa.
Ngoja.
Umepatiwa ngapi?
Rabe.
Ruwabe.
Robe, how much, how long will it last you?
Lunch.
Lunch.
Eh.
So your moja
Yaani kwa sababu ya lunch ya siku moja unauza maendeleo ya miaka
Mimi sina lunch.
ya miaka 5, bro.
5.
Bana.
Kuwa serious, brother.
Mazee.
Watu kama wewe unatuangusha, tuhakikishe tumekuja tumechapa kura, my friend.
Congrats. Congrats, mazee. You have sold your 5 years of development for 200.
Yeah, 5 minutes. Ni mbaya.
Guys, this is the situation all over Kenya. Tunauza kura yetu kwa sababu ya lunch ya siku moja. Tusikubali hiyo jokes. Tunataka maendeleo. Hiyo lunch tutakula kila siku kama tumechagua the right leaders.
Mazee, tuko kadi. Simple.
Uko kadi, chukua hiyo lunch atakupea, lakini patia msee mwenye ana deserve kura.
Chagua leaders vizuri sana.
To my youngins out there, all the Gen Zs, all the people who never voted, this is our time, this is our chance to make it right. 2027 tuko kadi.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot. Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.